Kwenye kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 19 anasema kama ambavyo kwa kuasi kwake mtu mmoja, kwa kuasi kwake mtu mmoja, neno kuasi maana yake disobedience, kukosa utii. Kwa kukosa utii kwa mtu mmoja, watu wote walihesabiwa kuwa katika hali ya dhambi. Ndivyo ambavyo kwa kutii kwake mtu mmoja watu wote walihesabiwa kuwa wenye haki. Maana yake wale ambao wataamini kwa huyu mtu mmoja Yesu Kristo. Nataka uone nguvu ya mtu mmoja, Biblia wa mtu mmoja, the power of one man, nguvu ya mtu mmoja.
Inaonyesha umuhimu wa
Na hapa nataka uione kwenye eneo la utii, utii wa mtu mmoja ulivyo muhimu sana. Kama ambavyo kupitia mwanadamu mmoja Adamu pakaingia uharibifu mkubwa, ndivyo ambavyo kupitia Adamu wa pili Yesu Kristo pakaingia wokovu. Kwa hiyo utaona kuna nguvu ya mtu mmoja. Mungu anafahamu the power of one man, na ndio maana Mungu alipoumba hakusema na tuwafanye watu, alisema na tumfanye mtu. Let us make a man, not people. Na tumfanye mtu. Kwa nini Mungu anasema tumfanye mtu kwa kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 28? Kwa nini anasema tumfanye mtu sio watu? Kwa sababu Mungu anajua the power of one man. Mungu alikuwa anajua kupitia mtu mmoja, mwanaume mmoja Adamu, katika ubavu wake anaweza akatoka mwingine mwanamke. Mungu alikuwa anajua kupitia kumtoa Adamu, kumtoa mwanamke kwenye ubavu wa Adamu, katika hao wawili watapatikana wengi watakaozaliwa. Kwa sababu Mungu anajua nguvu ya mtu mmoja. Ni kama mbegu moja ambayo unaweza ukaipanda punje ya muhindi, lakini itakapokuwa ukatokea muhindi haimaanishi itakuwa iko punje moja, zitakuwa ziko punje nyingi. Mungu anafahamu kwamba katika kizazi tulichonacho akitokea hata mtu mmoja mwana wa Mungu ambaye atakuwa mtii kwa Mungu, atakuwa mtii kwenye mapenzi ya Mungu na makusudi ya Mungu, kuna mabadiliko makubwa yatatokea ulimwenguni na katika kizazi chetu kwa sababu ya mtu mmoja. Haleluya. Tunaposema utii wa mtu mmoja, hatuzungumzii tu nafasi ya ile kwamba you are the first, wewe ni mzaliwa wa kwanza tu, lakini tunazungumzia kuwa na nafasi ya kwanza katika mahali pa utukufu au mahali pa kusudi la Mungu. Nasikiza vizuri sana hapo sasa. Nataka uone nguvu ya mtu mmoja inatathminiwa pale ambapo umepata nafasi ya kwanza mahali pa kusudi la Mungu. When God has carried you to his purpose, a place of purpose, and you are the first person, umekuwa mtu wa kwanza kuokoka katika familia yenu.
mfano, wewe ndo wa kwanza
Wewe ndio wa kwanza kupata injili. Sio kwamba wewe ndio wa kwanza kuzaliwa, inawezekana wewe ndio wa mwisho kuzaliwa, lakini ndio wa kwanza. Nataka ujue kuna sababu. Usiangalie useme tu kwa nini ni mimi tu, kwa sababu Mungu huwa ana mission na watu wanaokuwa na nafasi ya kwanza katika mahali pa kusudi. Mungu huwa anawatumia watu wenye nafasi ya kwanza. Na ndio maana pia katika huyo unaweza kukuta mtu ndo wa kwanza, ndo ameokoka kwao, ndo ameokoka, ndo amemjua Yesu.
anayokutana nayo ni kubwa kuliko wasiomjua Yesu.
Na vita, kwa sababu pia adui shetani huwa anapambana na yule anayekuwa wa kwanza mahali pa utii. Na ndio maana alianza kula sahani moja na Adamu. Hakusubiria wewe wanadamu wengi ulimwenguni wamezaliana ndo aanze kudili nao. Alianza kudili na mwanadamu mmoja, kwa sababu there is power of purpose in one man. Kuna nguvu ya kusudi ndani ya mtu mmoja. Mtu mmoja akijielewa akatambua kwamba kwa nini Mungu amenipa nafasi ya kwanza, iwe katika familia, iwe katika ukoo, katika taifa, katika kizazi place.
Sasa why are you at the first?
Kwani uko kwenye sehemu ya kwanza kama mtu wa kwanza? Uko hapo kwa sababu kuna nguvu ya utukufu wa Mungu katika kusudi lake ambayo inahitaji mtu mmoja, kama ambavyo ilihitaji mtu mmoja Yesu Kristo aonyeshe utii ili wengine wote waweze kupata haki katika yeye. Amen. Sikiliza, Yesu Kristo wakati Wayahudi wanataka kumsulubisha hawakuhangaika kuwakamata kina Petro, hawakuhangaika kuwakamata kina Mathayo, kwa sababu Yesu alikuwa ni mtu mmoja mwenye utii ambaye katika yeye kuna utukufu ambao Mungu anataka kuonyesha.
Walimkamata Yesu
Nataka nikwambie kitu kimoja, mtu yeyote ulioko hapa, kama kuna mahali popote Mungu amekupa nafasi ya kwanza, unaposikia siri hii itakusaidia kujua namna ambavyo utakaa kwenye nafasi sawa na Mungu aliyokusudia, na ujue kwa nini Mungu ameniweka hapa kwenye nafasi ya kwanza. Hivi unajua kuna mtu unaweza kushangaa familia yenu wote hakuna anayejua Mungu anaenda kanisani except you. Yaani wewe peke yako. Na kwa sababu ya kutokujua nguvu ya utii wa mtu mmoja, na wewe unaweza ukaamua urudi nyuma uanze Mungu amekupa wewe kuwa wa kwanza.
kama wao, lakini kumbe kwa nini Mungu
Jambo la kwanza, nataka uandike. Jambo la kwanza, Mungu anapokuweka kwenye utii wa mtu mmoja, unakuwa kwenye nafasi ya kufungua milango kwa ajili ya wengine. Your obedience is the power to open doors for others. Utii wako ni nguvu ya kufungua milango kwa ajili ya wengine. Kwa unapokuwa kwenye nafasi ya kwanza katika utii ni kwa sababu ya kufungua. When you unapotii unafungua.
obey, you open. When you obey,
Kuna milango haifunguliwi na watu wengine isipokuwa watu wanaotii. Maana yake mtu yeyote akajenga kuwa na utii kwenye neno, akajenga kuwa na utii kwa Mungu, akawa na utii kwenye sauti ya Roho Mtakatifu, atakuwa na nafasi ya kufungua mlango ambao wengine wanataka kupita ila hawajui namna ya kufungua. Lakini wewe utakapotii utakuwa sababu ya wengine kupata mlango wa kutokea. Sikiliza, inawezekana ukawa wa kwanza kuokoka kwenye familia yenu ni ili uweze kufungua. Yaani yes, umesikia injili, umeamini na umetii, ukamwamini Yesu Kristo, na utii wako unakuwa sababu ya kufungua mlango ili wengine waweze kuingia.
fungua mlango kwa wengine.
Amen.
Sio kama watu wanaelewa. Biblia inasemaje? Inasema kwa kukosa utii kwa mtu mmoja dhambi iliingia. Maana yake kuna kitu kilikuwa nyuma, lakini kilikuwa hakiwezi kuingia mpaka atokee mtu atakayekosa utii. Kwa hiyo alipokosa utii akafungulia mlango dhambi, dhambi ikaingia.
Wa uharibifu na uovu wanafunga
Maana yake kuna watu, lakini Biblia hiyo inasema hivi, kwa kutii kwake mmoja haki ikaingia. Maana yake kumbe Yesu Kristo alipotii alifungua mlango wa haki, wa uzima ukaingia. Na Adamu alipokosa utii akafungua mlango wa mauti ukaingia. Maana yake kumbe mtu mmoja anaweza akakosea, akakosa utii, akafungua mlango wa mabaya, na mtu mmoja anaweza akawa na utii akafungua mlango wa mema. Hivi unajua kuna familia leo zinateseka kwa sababu kuna mtu mmoja wa kienyeji.
watoto walienda kutambika.
Kuanzia hapo watoto wote wanaozaliwa wanazaliwa kwenye vifungo, wanazaliwa kwenye vifungo vya maagano ya giza kwa sababu ya mtu mmoja kwenye familia.
Kuna mtu mmoja
Tunafungua watu kwa nguvu za giza. Wanakuambia babu yake alifanya 1 2 3, sio ndugu zake, mmoja tu alifanya. Kuna watu leo wanateseka, hapati mtoto, azai, lakini kwa sababu ya mtu huyu mmoja. Familia zipo kwenye vifungo vya magonjwa, ziko kwenye vifungo vya laana kwa sababu ya kukosa utii.
mmoja akajiingiza kwenye mashetani.
Kuanzia hapo hakuna anayefanikiwa kwa sababu kuna mmoja alifungua mlango. Haleluya. Sasa nataka nikwambie habari njema, habari nzuri zaidi, ya kwamba wewe kama mtoto wa Mungu unaweza ukafungua mlango tena. Unaweza ukaufungua mlango wenye uzima ukafunga mlango wa mauti. Unaweza ukafungua mlango wa waliookoka ukafunga mlango wa kurithisha uchawi na uganga. Unaweza ukafungua mlango wa watu wanaompenda Mungu ukafunga mtu mmoja.
Wa dhambi. Mungu
Kwa kitabu cha Ezekiel 22:30, Ezekiel 22:30, Mungu anasema, tazama nami nikatafuta mtu miongoni mwao. God was looking for a man, not for people. Mungu alikuwa hatafuti watu, alikuwa anatafuta mtu mmoja. Anasema nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma. Maana yake kumbe Mungu anatafuta mtu mmoja. Kwa kumbe mtu mmoja akiamini ana uwezo wa kutumiwa na Mungu akayafunga mabaya na akafungua.
akayafunga mabaya na akafungulia
Wewe ambaye umeokoka, kama ndio unajiona mbona mimi peke yangu nimeokoka kwenye familia, na unaona labda nirudi upande wa ndugu zangu kwa sababu wananiona mimi niko kinyume. Wewe hauko kinyume. Wewe uko kinyume na shauri la shetani, lakini uko sawa na kusudi la Mungu. Wewe uko kinyume na mpango wa giza, lakini uko sawa na mpango wa nuruni. Na Mungu atakufanya kuwa sababu ya mlango wa uzima kuwafungukia ndugu zako. Mungu atakufanya kuwa sababu ya mlango wa wokovu kufungukia familia yako.
ya mlango wa
Mungu atakufanya kuwa sababu ya Kristo Yesu kuingia kwa ndugu zako katika jina la Yesu. Mungu anataka hata kama familia ina roho ya ulevi, Mungu anataka mtu mmoja ambaye yeye ataokolewa kutoka kwenye ulevi. And through that one man, kupitia mtu mmoja wokovu utaingia. Angalia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 16 mstari wa 30 na 31. Hii ni habari ya Paulo na Sila walipokuwa gerezani, na Mungu alipofanya utukufu wake akawatoa, akataka kujiua.
Alafu askari wa gereza
Biblia inasema wakamzuia, akawaambia, bwana zangu, nifanye nini nipate kuokoka? Anajiongelea yeye. Biblia inasema Paulo akamwambia, mwamini Bwana Yesu utaokoka wewe na nyumba yako. Haimaanishi kwamba akiokoka mtu mmoja ndugu zake wote wameokoka. Sasa andiko hili linamaanisha nini? Anamaanisha wewe ukikubali tu wokovu, hata ndugu zako ambao ni wabishi kuokoka wataokoka, kwa sababu wewe utakuwa umeufungua mlango na Bwana ataingia kwenye familia yako na atabadilisha ndugu zako na watakaa mmoja.
zima inahitaji utii
Watu wengi wanapokuwa kwenye nafasi ya huo utii, badala ya kufahamu nguvu ya utii wa mtu mmoja, anaanza kusema unajua, familia imenisema, wenzangu wote wana dini zao, mimi tu ndo naonekana nimeokoka, niko kinyume, kwa ngoja tu nirudi tuwe sawa. Hapana. Mungu amekuweka wewe ili waweze kuona mlango. Hawaoni pa kutokea, lakini Bwana amekupa funguo za kufungua mlango na hakuna atakayefunga, na mlango wa uharibifu na hakuna atakayefungua.
Bwana amekupa funguo za kufunga
Haleluya. Kwenye Mathayo 16, 18, 19. Yesu anasema ametupa funguo za kufunga vitu vyote chini ya Yesu. Kwa sababu gani?
tunafunga na kuna
Yesu alitii. Kama hautii hakuna kitatiishwa mbele yako. Yeyote anayetii ndo atakuwa na uwezo wa kutiisha vingine. Mungu anataka mtu mmoja atakayekubali akatii. Akitii mtu mmoja, ule utii wako utasababisha wengine wajinyenyekeze na waweze kutii. Hawawezi kutii mpaka atakapotii mtu mmoja, kama ambavyo Yesu alionyesha huo utii na wengine wote tukawa katika huo utii. Na wewe una nafasi ya kudhihirisha utii wa kimungu kwenye familia mahali unapokaa, na ule utii wako utawafanya watu wengine waweze kutii.
unapaswa kudhihirisha kwenye mtaa wako
Amen. Angalia kwenye kitabu kile cha Luka, ukisoma kwenye kitabu cha Luka 8:25, Biblia inasema mitume walimtazama Yesu wakastaajabu, wakashangaa. Biblia inasema wakashangaa nini? Wakasema huyu ni nani hata upepo na bahari, hata upepo na maji vinamtii. Walishangaa kwa sababu ni mtu gani ambaye maji anamtii? Kwenye Marko 1:27 anasema wakastaajabu kwa sababu pepo wachafu anamtii. Ila Mungu akanifunulia kwamba Yesu Kristo alikuwa akitokea kila kitu kinamtii kwa sababu yeye alikuwa anautii. Maana yake unapotii kwa Mungu kila kitu kitatii mbele yako. Zote, hakuna nguvu za giza zitainuka juu yako, zote zitatii chini yako.
ukimtii Mungu mwenye nguvu
Ndio maana Biblia inasema ameketishwa kuumeni mwa Baba, alafu Mungu akatiisha vitu vyote chini ya miguu yake. Maana yake akitokea mtu mmoja atakayekubali utii, Mungu atampa nguvu ya kutiisha vitu vingine. Unajua kwa nini watu wanashindwa kutiisha hata magonjwa, nguvu za giza? Kwa sababu hana utii kwenye neno.
Huwezi kutumia neno la Mungu ambalo hulitii kutiisha. Huwezi kutumia nguvu za Roho Mtakatifu ambazo huzitii kutiisha. Huwezi kutumia nguvu za Mungu wakati humtii Mungu. Hivi unaangalia kwenye Yakobo 4 mstari wa 7. Anasemaje? Anasema mtiini Mungu. Baada ya hapo mpingeni shetani. Maana yake huwezi kuanza kumpinga shetani mpaka umeonyesha utii, kwa sababu kumpinga shetani na akatii, unampinga ili atii. Kama hauna utii kwa Mungu, hauna nguvu ya kumpinga shetani ya kutii.
Yes.
Utii ni kwa ajili ya watu waliokubali kutii. Na ndio maana ukitaka kuwa mtu anayetiisha vitu vingi kwenye maisha, mtii Mungu.
Jenga maisha
Yeyote anayetii Mungu anapewa nguvu ya kutiisha. Pepo wachafu wanatii. Amen. Jambo la tatu. Jambo la tatu. Nguvu ya utii wa mtu mmoja. Unapotii nini kinatokea? Mtu mmoja anapotii anajenga msingi kwa ajili ya vizazi vingine. When one man obey, he builds foundations for generations.